Ni moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwa hivi sasa. Kifupi unaweza kusema kwamba ni video ambayo iko trend kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba watu wanaitafuta na kuweza kushuhudia. Sio kitu kizuri kwa watu kuweza kushuhudia ama kuweza kuzitafuta video za aina hii wakati mitandaoni kuna fursa nyingi sana za kufanya. Hii ni video ambayo inasemekana kwamba binti mmoja ambaye alikuwa anatembea na mume wa askari, askari huyo ameweza kumtumia vijana, na inasemekana hao pia ni maaskari eti, kwa mujibu wa minajili ya ile video na yale ambayo yana tembea sasa kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba pia watu hao wametumwa kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa askari huyo. Mwisho wa hii video ama katika moja ya hizi video, huyu dada anaonekana akikaririshwa kwamba akiri kwa lazima kwamba ataacha kutembea na waume za watu na amwambie hivyo afande. Hapo tunaunga dot kwamba inaweza ikawa ni kweli au kwa nini afande ataje kwenye hii video. Tunaacha kama ilivyo kwa sababu mpaka sasa jeshi la polisi ndilo ambalo limepata nafasi ya kuweza kuichunguza na wao watakuja na taarifa iliyokuwa sahihi. Sasa Agosti 5, 2024, Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu LHRC kimetoa tamko kali dhidi ya kitendo cha kikatili cha unyanyasaji wa kijinsia, yani kubakwa na kulawitiwa, kilichoripotiwa kumhusu msichana mmoja kutoka Dar es Salaam, wilaya Temeke, kata ya Makangarawe, mitaa ya Msakala na Dovya, karibu na shule ya msingi Yombo Dovya, ambapo kimeomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kama mama amiri jeshi mkuu wa majeshi kutoa hadharani kutoka na kuonyesha kuchukizwa na jambo hilo. Akiongea jijini Dar es Salaam leo Agosti 5, mkurugenzi mtendaji Dr. Anna Henga, msichana huyu amebakwa na kulawitiwa na vijana watano waliodai kuwa ni askari wa moja ya vikosi vya ulinzi Tanzania. Kama wanavyojieleza katika video hizi tatu tofauti, askari hao wamerekodiwa wakamrekodi wakiwa wanamfanyia vitendo hivyo vya kikatili na kusambaza video hizo mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi afande wao ambaye aliwatuma kumpatia adhabu hiyo. Kwa mujibu wa maelezo ya askari hao, kosa la msichana huyu ni kutembea na mume wa bosi wao. LHRC kama sehemu ya jamii ya Watanzania wamehuzunishwa sana na ukatili huo na wakataka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo wakamatwe na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Jeshi la Tanzania ni jeshi lenye heshima Afrika na dunia, litahakikisha linajitenga na kashfa hii ya ubakaji wa raia wake ambao lina jukumu la kuwalinda kama kweli wahusika ni wanajeshi. Mwisho, LHRC kasema wanapenda pia kutoa pongezi kwa Boniface Jacob aliyekuwa meya wa Ubungo Dar es Salaam kwa kutoa taarifa hizi, na akapongeza jeshi la polisi na Waziri Dorothy Gwajima kwa hatua za awali walizochukua, na wanakemea vikali wahusika wa kitendo hiko na kuwaasa wananchi kuacha kusambaza video kwenye mitandao ya kijamii ili kumlinda msichana huyo. Mimi na pia ni kuase wewe mtazamaji wangu usiendelee kusambaza. Imagine dada huyu angekuwa sehemu ya familia yako, je, ungepata nguvu ya kusambaza video hii? Hakika hivi ni vitendo vya kuvipiga vita. Hashtag ya Matukio Online TV tunasema acha kusambaza video hii, pinga vita ukatili.